Huku uchumi wa nchi ukizidi kuzorota, sekta zenye kuleta matumaini kama vile viwanda ziko katika athari kubwa ya uharibifu, kwani baadhi ya viwanda muhimu vimeporomoka. Mwanahabari wetu Vivian Sifuna ametuandalia makala maalum.
Kama nchi nyingi zinazoendelea, miaka ya awali ya uhuru, Kenya ilitoa mkakati ambao lengo lake kuu lilikuwa ni ukuaji haraka wa viwanda.
Nchi ilinufaika na kiwango kikubwa cha ukuaji wa viwanda wakati wa muongo wa kwanza wa uhuru, na sekta ya utengenezaji ikikua kwa wastani ya asilimia 8 na ilikuwa ya pili baada ya kilimo kwa kuunda ajira kwa wakati huu. Uzalishaji wa viwanda ulikuwa ukiongezeka sio tu kwa kasi kuliko sehemu nyingine ya uchumi wa Kenya, lakini pia kwa kasi kuliko sekta nyingine ya viwanda katika Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Viwanda vidogo vilichangia sehemu kubwa ya uzalishaji wa viwanda na kufuatwa na viwanda vya kati. Baadhi ya viwanda vilikuwa kutoka kuanzishwa kwa dhai chache hadi kuwa viwanda vyenye mbalimbali vya bidhaa na idadi kubwa ya wafanyikazi. Hii ni pamoja na tanzia ya karatasi, nguo, utengenezaji wa mavazi, usindikaji wa chakula, ngozi na viatu.
Licha ya ufanisi wa sekta ya viwanda nchini Kenya, baadhi ya changamoto zimefanya sekta hizo kufifia.
Very much strong government interference. Let me say political. I think it is a better put. Political. Two, mismanagement and mismanagement, if I come to another one. Also, changes in leadership every other time. Also, very strongly that the decisions that are made are it's not one single person. So there are some who come there with their own motives and to achieve what they want, and so that brings down those societies. Most of these societies, your industries, after, during and after Corona, so many things went away, as you also know, you also know on your part. And so a lot of resources, a lot of the money that was in the investments went down.
Industry kwa mfano Pan Paper, Mumias pia kuna venye ilikuwa haiko stable. Na kitu cha kwanza ni kwamba ni issue ya government, because kunapata kuna industry inaweza anzishwa 1922, ikifika ni 2007 or 2023, that industry haina impact. Kwa mfano ikikuwa ukulima una move digital na bado kuna industry inafanya yale mambo ya kitambo like pottery na mambo kama yale, unapata imepitwa na wakati. So maoni yangu pale ni concerning serikali ya kwamba ni vizuri tunapo grow tunaanza kubadilisha mindset ya kwamba ikiwa industry ya kitambo ilikuwa inafanya kazi ki-analog, tunajaribu kuupdate kwa sababu obvious tukijaribu kufanya industries ziendelee kufanya kazi na ile nini ya kitambo, like kwa mfano ikiwa ni pottery ilikuwa inafanywa kitambo na bado inafanywa time kama hii, hakuna watu wanahitaji hizo vitu. So at the end of the day kampuni itaweza kuanguka. Lakini siku ya leo kitu muhimu ama point muhimu nataka kuzungumzia ni kitu ambacho tunasema ni political issues ambazo hufanya industry kuanguka. Unapata viongozi ambao wako maeneo fulani maybe hawataki government ionekane kana kwamba inafanya kazi. Kwa hivyo unapata government inafanya kazi but because of the political interference, watu ambao ni viongozi wa mahali fulani wenyewe ndio wanaangusha kampuni.
Kiwanda cha kutengeneza karatasi cha Webuye ni pahali ambapo kinawakilisha kipindi cha kuporomoka kwa viwanda Kenya. Wakati sekta za ahadi ya Kenya kama kilimo, utengenezaji, utalii na teknolojia zilivyoleta mavuno ya kupendeza sana, sasa inakabiliwa na uharibifu. Serikali inapaswa kuanzisha hatua zifuatazo ili kufufua viwanda vilivyoporomoka kama kupata upatikanaji wa fedha, maendeleo ya rasilimali watu, marekebisho ya kanuni na sheria, kuendeleza utangamano wa kikanda, manunuzi kwa serikali, motisha za kodi na uwekezaji katika miundombinu.
And for the government to, for these societies again to come up, the government should put in a hand in terms of supporting them financially and also allowing frequent trainings to the new leaders that come in. And so the government should also put an inspection and inspecting eye in the work they do. And also, these farmers allow most trainings in the, for example, if it is a dairy farming, like Kitinda, They should be holding meetings in grassroots to teach members, people to have the sense to work together so that they can benefit more.
Ni wito kwa serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa kushirikiana ili kufufua viwanda vilivyodidimia. Vivian Sifuna, Runinga ya Tandao.